Naendelea vizuri, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sina kingine, lakini hayo mambo hayasahauliki.
That's true.
Yeah, kwa hiyo tunaendelea kumwombea mpendwa wetu, tunampenda sana, njia yetu ni moja, lakini mambo mengine pia lazima yaendelee. Yeah, I'm so sure he would have been very very proud of me kwa sababu tumeanza kurusha kipindi chetu kipya kinaitwa Jivu, na alikuwa ananisihi sana, igiza, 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 fanya.
Wow. Okay.
Kwa hiyo alikuwa ananipush sana. Na kipindi ambacho nilikuwa na shoot ni kipindi ambacho yeye alikuwa mgonjwa. Kwa hiyo nilikuwa na take rounds.
Oh.
Kwa hiyo nilikuwa na shoot huku naenda hospitali. So I swear atakuwa very very proud. Natamani sana angeiona.
Wow. Kwa hiyo wakati mnashoot hii Give, yeye mwenyewe alikuwa anafahamu taarifa alikuwa nazo.
Alikuwa anafahamu, yeah.
Yeah. And ukiwacha baba kukuinspire, do you think kwamba na wewe ulikuwa na kipaji ndani yako ya kuanza kuigiza?
Sikuwahi kujua kusema za ukweli kwa sababu yeah, cameras hazizoeleki hususan when it comes to kuigiza.
Oh.
Ukiwa unaigiza unatakiwa unavaa uhusika wa mtu mwingine tena, so mpaka kudeliver kile kitu kifike, yani it's hectic, lakini naamini nimefanya vizuri sana sana sana.
Okay. Kabla hujaigiza ulikuwa unawachukuliaje Bongo Movie? Ukitazama movie zao, be honest.
Nilikuwa naona kazi yao yani nilikuwa nasema kazi yao mbona rahisi tu hii, si unapiga una shoot tu unamaliza. Hey, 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 hey. But it takes a lot of time, a lot of patience. Kwa hiyo najivunia kusema za ukweli.
Okay.
Yeah.
Inawezekana ni wewe mmoja kati ya wale watu ambao walikuwa wanatazama sana movie za nje na wanakosoa sana movie za kibongo.
Yeah. Mimi tena.
Ehe, ni nini ambacho ulikuwa unakikosoa sana?
Kwa kukosoa. Continuity ni ngumu kwa sababu you have to keep up with everything ambayo umeshakifanya nyuma, ukifanye tena.
Okay.
Kwa hiyo kwenye continuity kidogo ndo kulikuwa na kaugumu ugumu, but otherwise everything was perfect.
Wow. Ehe, na kwenye muziki sasa?
Kwenye muziki jamani, nipumzisheni kwanza.
Why? Huoni kama game linakuhitaji?
Sana. But I'm taking my time. I need to heal.
Wow. Okay. Do you think hii itachukua muda gani ya wewe kurudi kwenye muziki?
Sijajua, I cannot speak of that. Kwa hiyo nitakuwa sawa tu inshallah.
Okay. Na vipi ushirikiano ambao walikupatia wasanii wenzako bado unaendelea na bado unawaona kwenye kipindi hiki?
Yeah. Yeah, very much. Wote wamenishika mkono, wote wamenifariji, wakuja nyumbani walikuja. Tulikuwa wote kwenye kipindi hichi kigumu.
Kwa kipindi hiki ambacho umetulia, natumai unaliangalia vizuri game la muziki, sasa Bongo Flava, mapiano na mabadiliko unayaona vizuri.
Yeah. Yeah.
Do you think comeback yako itakuwa ya kivipi?
Very much.
Yaani haijalishi ni muda gani, lakini comeback yako itakuwaje?
Haijalishi ni muda gani. I cannot speak of it. Yani, I need to take some time.
Why?
I need to take my time. I need to heal. I need to kufanya biashara pia. Unajua I'm doing very great hususan kwenye biashara yangu.
Yeah, that's true.
Kwa hiyo akili nyingi nimeweka pale kwanza kwa sasa hivi niziokote. I need money, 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 money.
Na katika biashara unaoifanya, maana kuna watu wenye majina makubwa pia wanaifanya hiyo hiyo biashara kama yako.
Sure.
Upinzani unaonaje? Maana kuna Shishi, kuna wewe, Asia.
Mi sina mpinzani. Mi sina mpinzani. No, hamna mtu anayenishtua. Mi sina mpinzani.
Sure.
Kwanza mi nauza mishikaki peke yake. Sina mavyakula mengi. Kwa hiyo unaweza ukashiba kwa Shishi ama kwa Esha, lakini ukija kwangu unapata tena appetite ya kula mishikaki. So sijajiweka kwenye position yote ya kushindana na mtu. I'm always najishindanisha mwenyewe.
Wow.
Jana ya jana ilikuwaje na leo niwe better zaidi ya jana. So hamna anayenishtua.
Okay, I love that. Kwenye Give, Karen ameigiza kama nani?
Karen ni producer kama vile alinijua. Yaani uhalisia alionipa ndo ule ule.
Sure.
Yeah, and ni binti ambaye yuko kwenye mahusiano, lakini binti huyu huyu hayo mahusiano wakwe zake hawamtaki.
Okay.
And I really really love the guy very much.
Okay.
I'm so so much in love. Na ikatokea ni kweli nilikuwa napitia hicho kipindi kweli, kwa sababu Nilikuwa kwenye mahusiano.
Oh.
Lakini mwenza wangu hakuweza kuniheshimisha kama inavyotakiwa. So it's like nimepitia kile kile ambacho nilichokuwa nakiigiza.
Oh. Okay.
Yeah.
So wakati unaigiza ulikuwa unajifeel kwamba this is me.
Very much, very much. Yani nasema kabisa this is me. Why kaniandika hivi? Yani this is actually what I'm going through, you know?
Wow.
But I'm over that.